Kazi za pamoja COMIBU Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2025 bado zinaendelea.
Dukurikire nyakubahwa rero musanzwe muri cegera c'urongoye inama nkuru y'abashekh.
Imefikia muda anakaribishwa naibu kadhi Sheikh Jamal Saleh aweze kufikisha neno lake, tuweze kumsikiliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma amani kwa mtume wa umma Muhammadi na ali zake na masahaba zake na wote wataofuata mwenendo wake mtume kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah tuomba tuweke miongoni mwa hao inshallah.
Amin.
Waheshimiwa mnaowakilisha jamii ya Waislamu nchini Burundi kwenye tarafa ya Mukaza pia kule Muha, waheshimiwa ambao mnashirikiana bega kwa bega na ofisi za Mufti kwa majukumu tofauti, waheshimiwa mabibi mabwana ambao mmediriki kazi hizi za leo, narudi tena kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ninazungumza nikimwakilisha Mheshimiwa Mufti ambaye tungekuwa naye hapa kama kawaida, lakini hayupo kwa sababu za kikazi. Ni kwamba katoka kidogo kwenda kumsapoti na kumuunga mkono kwa kazi kubwa ambayo inafanyika kule Dar es Salaam kwa siku ya kesho. Ndugu yetu Sheikh Nuruddin Kishki, mashindano ya Qur'ani, akiwa tayari amepokelewa na balozi. Nikisema balozi na kusudia ambaye ametuwakilisha Burundi katika mashindano hayo, kijana wetu pale Dar es Salaam. Ni matarajio yetu inshallah bendera ya Burundi itapepea na atarudi na nafasi nzuri inshallah, tunamuombea hilo.
Amin.
Waheshimiwa, nitumie pia fursa hii kukushukuruni kwa sababu siku zenyewe tumo ndani yake si nyepesi, ni siku za ibada, mwezi wa Ramadhani. Kwa Muislamu kuna swala za tarawih usiku, kuna mwingine anajituma pia usiku kuendelea kusimama, halafu kuamka kuja kufanya kazi za jamii. Ninasema Mwenyezi Mungu aweke hayo kwenye mzani wa mema yenu inshallah.
Amin.
Machache ya kufikisha, kazi zinaonekana alhamdulillah zinakwenda kwa uzuri. Tuna kazi labda mtu haioni kwa sababu iko nyuma kidogo, kule upande wa ofisi ya Mufti barabara lile, unaona uwanja wa COMIBU ilikuwa ni uwanja unaingilia huku unatoka kule, watu ndio hivyo, ni barabara la watu wa kawaida, kama vile hakuna heshima. Kwa hiyo kule kunawekwa ua kama nyumba zetu, mtu halali haridhiki na anaweza kwenda hata kudhalilika, akala deni apate kitu kinaitwa klotiri, aklotire nyumba yake. Nyumba ya jamii ikae wazi namna ile, hapana. Na ndio vijana watapitisha katika clip, inaonekana kazi ambayo inafanyika, ua ule uko unaelekea kwenda kukamilika na kumalizika, na kule kuwekwe portai mlango, na hivyo ua mzima wa COMIBU katika hifadhi na mazingira na heshima nzuri. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo.
Takbir. Takbir.
Kazi zingine ni hizi ambazo mnaziona. Mkono wangu wa kushoto tayari kuna vyuma vimesimikwa pale, mkono wa kulia kuna mashimo ambayo yanachimbwa.
Yako tayari. Kazi siyo nyepesi, kwa sababu si urithi wa mtu. Mwenyezi Mungu atakamilisha kazi zake.
Insha Allah.
Tunachosisitiza ni mshikamano, mshikamano. Waheshimiwa ambao mnashirikiana na mufti kwa karibu kabisa kama washauri ndani ya ofisi ya mufti, mwenyewe nazungumza nyumbani ni Muha kule, na timu la Muha likifika hapa mtu unasema kumeletwa, manake ni timu la wafanyakazi kweli. Watakuwa walipeleleza kama mimi. Mimi niliuliza kesho kazi zinafanyika ni kazi gani? Wakanambia kazi za kesho ni kale kapori kadogo kukatoa pale. Watakuwa watu wa Muha na wao walipeleleza, walivyosikia ni kapori kadogo wakasema basi tulale, si tunangoja vikubwa. Kwa hiyo siku ya vikubwa inshallah wanaweza wakamiminika hapa na wakafanya maajabu.
Kweli.
Waliona ni kakazi kadogo hako hakawezi kutusumbua sote kwenda kule. Kwa hiyo wapo wananifuata, wapo wakina mama kule Muha mahodari kabisa, Hajati Habiba, Hajati Tunza, Hajati Hanifa, Hajati Mama Khalidi na wengine. Yuko ndugu yangu Shekhi Bizimana Zuberi yuko Dar es Salaam sasa hivi, yeye akija anafanya kazi za watu 20 yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni Muha hiyo insha Allah. Kazi hizi zitakwenda kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Insha Allah.
Ni kazi zinahitaji mshikamano, zinahitaji uwezo, nguvu na watu kuwa pamoja. Insha Allah. Tukiwa pamoja, Mwenyezi Mungu baraka zake zitatubeba, tutafika. Na hizi jengo zitakamilika biidhnillah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Waheshimiwa, tupate mazingatio, tupate mazingatio. Kuna vifaa vinahitajika sasa hivi kwa wingi zaidi, ni nondo. Nondo kwa lugha nyingine tunasema fera beton. Nondo za duze tena tirki zinahitajika. Nondo moja sidhani kama inazidi franka 70,000. Nondo moja ukitoa ile 70,000 yako au 140,000, nondo zako mbili zikazikwa hapo. Kuna nondo zilizikwa hapo toka 2002 wakati wa Mheshimiwa Shegiheti, zilizikwa hapo 2002, leo miaka labda 21 22 zilizikwa hapo. Ilivyoonekana kiujenzi hizi, tuanze upya. Zilifunuliwa zikakungutwa simenti ile na zikawa bado nzima kabisa, na zimerudi kusimikwa na kutumika miaka 22. Hii inatuonyesha ukizika chuma chako kikaingia humo, thawabu jamani zinaendelea. Nondo ya miaka 22 bado imesaidia, imeonekana bado iko imara na inafaa kutumika. Franka zako 70,000. Jamani, mara kwa mara mimi hupenda kuzungumza, tuache kwanza masahaba, tuzungumze kwa mifano ya sie wenyewe ambayo tunaiishi ndani yake. Niulize, ukiwa na ahadi na mtu pale Kubese, bana tunaonana lini? Bana jitahidi sana tuonane saa 7, mimi naswalia dhuhuri pale Kubese. Wanapaita kwa nani? Wanapaita kwa nani? Kwa Rukara. Bana tuonane na swalia dhuhuri kwa Rukara. Mheshimiwa mzee wetu, Mwenyezi Mungu amweke pema, muondoshee adhabu za kaburi na wengine ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki.
Amin. Amin, amin, amin.
Pale nasalia wapi? Kwa Rukara. Sawa sawa. Mzee yule ameacha baadhi ya vitu vyake katika dunia hii, na labda tunavipita wima, vingine hatuvijui kama ni vya fulani hivi, sawa. Lakini kimechobaki kinatajika ni cha wapi? Ni kile. Unaswalia wapi? Kwa Rukara. Manake laiti kama angekuwa na hisia fulani za yale yanaendelea katika dunia, angetamani vyote vyangu ningeviacha vikawa vinatajika hivyo kwa ajili ya Allah, kwa sababu pale ndio imebakia anwani. Unaona, ndio anwani nzuri ya kuacha, anwani nzuri ya kuacha. Masjidi iko pale, Shule iko pale, vijana wake Mwenyezi Mungu awawe mbele, waboreshe na vingine mzee walioacha kwa ajili ya jamii viweze kunufaisha jamii insha Allah. Ndio mapenzi makubwa ya kumpenda yule mzee, Mwenyezi Mungu amweke pema. Kwa hiyo ni kitu kizuri cha kuacha.
Amin.
Vingine vyote tunaacha ni fujo na matatizo, watoto watavivuruga, watagombana na hivyo kesi kwenda mbele, matatizo chungu nzima. Umo watahonga, umo watalewa, umo ufidhuli utafanyika kwa vyenye mzee wewe umeacha. Kumbe unaacha kitu, anakuja kuheshimishwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi viofisi kama nilivyosema, nondo za miaka 22, labda hata walozitoa sadaka walikwisha fishwa wengine, lakini ajira bado inaendelea. Mheshimiwa Mufti ataondoka, jengo ataliacha. Jamali nasema hapa nitaondoka, jengo litabaki. Na sie tumeshikashika jembe na hivyo na kujitolea nguvu zetu, tutaondoka, jengo litabaki. Hiyo ndio kazi ya busara ya mtu kufanya nini? Kufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wito wangu kwa ndugu zetu makarimu, tumejaliwa moja mbili waweze kusikia wito huu. Sasa hivi majengo yetu yanahitaji nguvu ya mali, kisha wingi wetu ufuate kushindikiza zile mali. Mali ndiyo nondo hizo vyuma, mali ndiyo pesa za kulipa hawa mafundi wanashida hapa na vingine sawa mafundi watavokuja wanatueleza siku baada ya siku vinavyohitajika. Kwa hiyo inaomba kushikamana kwa pamoja tuweze kufika panapomridhisha Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Waislamu tujitolee. Kila yule ambaye ananifuata kwenye klipu hizi ambazo vijana watarusha ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, mwanaume, mwanamke, dada, tusukume michango yetu, tujitolee, tuone tunafanya kitu kizuri inshallah kwa mafaa ya akhira yetu kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nondo mtu ametoa, simenti hizo zimetumika, ndio changarau zile gravier, michanga na hivyo vimetumika. Hiyo ndiyo mali umewekeza, busara ndiyo hiyo, hicho ndicho umewekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni wito wangu huo, insha Allah. Jitahidi katika akiba yako unaweka, na agiza wapi COMIBU, na agiza wapi na kwenda COMIBU kwenye kazi za Allah. Tunakwenda hivyo insha Allah tutafika pazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sipendi kuongea mengi sana, ni kazi ambazo zinaonekana. Mwenye kunifuata akifuata ataona mashimo hayo, ataona upande wa mkono wa kushoto tayari vyuma vimesimama. Jumamosi ijayo, hii ni Jumamosi ya tarehe ya leo 15. Jumamosi ijayo tarehe ngapi? Tarehe 22. Jumamosi ijayo tarehe 22 tunaombwa kwa wingi sana, kwa wingi sana kule Ndahangwa, hapa Mukaza, kule Muha, sote tumiminike kwa wingi sana. Maimamu, mashekhe ambao wanafuata sauti hii misikitini, hamasa zianze kuanzia sasa kwa wingi sana. Jumamosi ya tarehe 22, wake kwa waume insha Allah. Na kuanzia sasa kadri tunavyohamasisha kwa wingi sana, ndio twende tunakusanya na michango yetu kuanzia sasa misikitini, barabarani, na hivyo mtu ajitume. Jumamosi tumiminike hapa kwa wingi, masha Allah, tunakuja kufanya kazi kubwa. Kazi kubwa tunakuja kufanya, kuna kubetone baadhi ya vishimo viko mkono wa kushoto vilibakia, kisha kuna kubetone vingine vishimo hapa, mafundi watatandika vitanda hapa, kuna kumwaga zege mle ndani. Kwa hiyo kuna kazi kubwa siku ya Jumamosi. Mwenyezi Mungu atufikishe. Ndugu yangu unanifuata, weka ahadi na Allah Subhanahu wa Ta'ala akufikishe Jumamosi uweze kufurika hapa.
Amin. Inshallah.
Mzee unayenifuata, muahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasukume vijana wako Wewe Juma, wewe Selemani, wewe Ramla, COMIBU, wasukume watoto wende wanajihisi kufanya kazi za nani? Kazi za jamii. Insha Allah Jumamosi ijayo. Nadhani sote tutakuwa pamoja Jumamosi insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ni hayo. Sipendi kuongea mengi sana. Waheshimiwa ambao mko karibu kwenye ofisi ya Mufti na waheshimiwa Mukaza Muha, mimi mwenyewe ni juzi tu kwenye swala ya tarawih ninapitisha pitisha hilo kufahamisha Waislamu, jicho moja nani hivyo, lakini lingine tizama kule COMIBU kuna kazi ni za kwetu. Nikawa nimetoka msikitini kwenye swala hiyo ya tarawih, akaniona dada mmoja nje, Sheikh, salamu alaykum. Wa alaikumus salam. COMIBU ni ngapi?
Allahu Akbar.
Inshallah dala 100, dala 100, wengine wanaita kipara sijui na majina mengi, dala 100.
Mia.
Sawa. Tarawihi ya juzi akawa ameniona mwingine nje, shehe, niko na kwenda nyumbani. Nikasubiri nini tena, akanambia nifikishie COMIBU dala ngapi?
Takbir.
Ni wadada pale msikitini, akanipa akanambia hivyo.
Mashallah. Inshallah.
Kaniona mwingine akanambia nifikishie COMIBU, hii imefungwa pamoja ni 200,000 na hiyo ya Marundi sijui ni ngapi nyingine COMIBU, sawa sawa,
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
280 hao sawa.
Allahu Akbar.
Kuna group anaongoza mheshimiwa wa Muha, mle ndani ya group nikawa nimeandika michango iliyotolewa mle, nikasema muandike Jamali, sijui ni mimi au ni mwingine, nikasema muandike 100,000.
Mashallah. Allahu Akbar.
Kiongozi nilisema nitaifikisha COMIBU, nimefikisha 100,000.
Hajati Habiba.
Akasema 300,000 zipo tayari zinawekwa hapo. Twende hivyo hivi jamani, tulivyo mashehe kule Ndahangwa, Mukaza, Muha, tukisimama kila mmoja kwenye msikiti anauongoza, maimamu tukasimama, hamuoni kama kwa njia hii tunaweza kukusanya hata milioni 30 40 kwa wiki hii, wiki moja, kila msikiti ukisimama vilivyo na kuzungumza kama kitu chake.
Inshallah. Mashallah.
Unaona, usizungumzi wakati fulani imamu unasimama unazungumza, watu wanakutizama kwenye uso, wanaona wanazungumza kama sio chake akimuhusu, wanatoka. Zungumza na uso uonekane kama unahamasisha cha kwako, make vionekane hata kwenye uso kama unahamasisha kitu chako.
Kwa kweli.
Unaona, tukienda kwa sura hii tunaweza kuchangia kitu kikubwa na wengine wakaja kujazia, insha Allah. Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wanazidi kujitolea kama hivyo.
Amin.
Ninazidi kumalizia, dada, mama, kaka wa ndani ya nchi na ambaye uko nje ya nchi, tuhamasishane, tupokee simu. Shehe, ero zangu 200 hizo, shehe, dala zangu 300 hizo, shehe, niwekee hapo, twende hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sanai wal ma'ruf, kutenda tenda mazuri mema, taqi masari asu, inamkinga mtu na majanga na mabalaa mabaya mabaya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kutenda mazuri ni kinga na hirizi, inamkinga mtu na majanga na mabalaa. Hivi kuna mazuri kuliko kuwekeza kwenye kitu cha kudumu cha kuendelea, jamii itaendelea kunufaika. Humu hawazungumzi watu mambo ya ufidhuli, wanazungumza watu kunyosha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa umechangia mchango mkubwa kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sipendi kukuchosheni kama nilivyosema, mmekaa ni mwezi wa Ramadhani, mmefanya mengi ya Mungu wetu. Usiku wa jana nitoe fursa twende tukapumzike insha Allah. Ahadi yetu mauiduna sabti, ahadi yetu ni Jumamosi tarehe 22 Kote kuanzia kule Ndahangwa, Mukaza yote na kule Muha, tuhamasishane, tumiminike hapa kwa wingi insha Allah. Kadri watavosaga zege hiyo tuimimine na kuitafuna hiyo zege kwa dakika 45, tuta lote limemalizika, kwa kuwa umma umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya kazi. Ninamalizia, nondo vyuma vinahitajika ili kuwasaidia mafundi wetu kusuka vile vitanda viweze kukamilika, tupate kazi ya kuja kufanya siku ya Jumamosi. Mwenyezi Mungu tunakuomba, alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min yaumin, hakuna siku inayopita kwa Allah subhanahu wa ta'ala mja akaamka ndani ya siku hiyo, illa malakani yanzilani, isipokuwa malaika wawili wanashuka katika siku hiyo, au wanakuja special kwa kazi moja tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fayaqulu ahaduhuma, mmoja wa hawa anasema Allahumma a'ti kulla munfiqan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe kila mwenye kutoa, mpe badala ya kile alichotoa. Hiyo ni kazi ya kuombewa dua na malaika. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Wema sana. Mungu mpe kila mwenye kutoa katika njia zako badala ya kile alichokitoa. Dua ya malaika hiyo. Wayaqulu al-akharu, na anasema mwingine, Allahumma a'ti kulla mumsikan talafa, Mwenyezi Mungu mpe kila mwenye kuziwia, anaitwa na bana, anaitwa anaona miradi zake, haoni mambo yako, mpe kuharibikiwa na mambo yake. Dua ya malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuweke katika dua hiyo ya mwanzo. Insha Allah, kila mwenye kutoa Mwenyezi Mungu aweze kumpa badala ya kile alichokitoa, lakini pia iwe ni sababu ya kumkinga na mengi mabalaa na majanga katika dunia hii.
Amin. Amin.
Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma waj'al allahumma tafarruqana ba'dahu tafarruqan masuma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyya wala mahruma.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma waffiqna lima fihi khayray dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah aliyekuleteni salama kurejesheni salama.
Tafadhali jiandae kushiriki kazi hizo Jumamosi ijayo tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2025 saa 1 kamili asubuhi insha Allah.